Aje mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hashtag za ndani kabisa, kama ambavyo Juma Lokola anasema za ndani kabisa.
Okay. Mm. Sawa sawa. Taarifa za ndani za chini ya kapeti, mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Mm.
Inasemekana kuna msanii mmoja pale WCB anaondoka, na aliyesema hivyo ni manager
Mkubwa Fella. Mm. Kwa hiyo nani huyo kwa kutazama katika wasanii ambao walioko pale, waliopo kama si watano hivi, kuna Queen Darleen, kuna Zuchu, kuna Mbosso, kuna Rayvanny, kuna Lavalava, kuna Mondi mwenyewe. Mondi hawezi kutoka kwa sababu ni lebo yake. Mimi nahisi atakuwa ni Queen Darleen.
Lava Lava.
Mm.
Lava Lava.
Queen Darleen kwa sababu Queen Darleen ana muda mrefu sana haimbi. Inaonekana ameamua, amechoka, anasema acha niondoke.
Yule ni yani, unajua hata Queen Darleen ni kama vile tu hajasainiwa pale, yani yupo kama ndugu,
Sawa. Mimi naona basi ni Rayvanny.
hamna Lava Lava ndo yani ambaye anaonekana anajitenga sana yule mshikaji.
Mm? Kwa nini Lavalava? Mm?
Alafu watu wengi wanasema apewi support, watu wengi wanasema kwamba jamaa nini.
Amna mi Lavalava kwa upande wangu simuoni kuondoka Wasafi. Lakini mtu ambaye namuona kabisa anaweza akachomoka kwa wasanii ambao waliopo sasa hivi, akawa wa kwanza labda ni Rayvanny. Rayvanny anaweza akaamua kwenda akajitenga, akawa yani akaendesha, akaamua kuendesha familia yake kama familia yake.
Hamna. Rayvanny alishaga sema kwamba yeye hawezi kuondoka pale kwa sababu hata kama akiondoka bado ataenda kusimamiwa. Kwa hiyo yani management hauwezi ukaikwepa kwa namna yoyote.
Haliepukiki. Lakini sasa inategemeana na kipato pia, kwamba sawa management itakuwepo.
Jamaa anaonekana alishalizika nacho. Yaani pale anayeondoka pale bila kupepesa macho, Mbosso ya Mbosso, yani yule atafia pale. Lava Lava
Kwa nini Lavalava?
ndio anaonekana apewi support.
Kwa nini wakati ana show zake Zanzibar wamepromote juzi, alikuwa Full Moon Party, alikuwa Zanzibar amepiga show yake kubwa sana pale na waliweza kusapoti. Kwa nini asiwe Zuchu? Kwa nini asiwe Mbosso, asiwe Queen Darleen, Rayvanny ambaye anahusishwa toka zamani, toka mwaka jana mwaka juzi, anasema kwamba huyu mwamba anaweza kaondoka muda wowote. Kwa sababu yeye mwenyewe anaweza kuona kwamba sasa nipe tu pesa ili niweze kusimamiwa na mameneja wangu wenyewe ambao wako chini ya lebo yangu, kama alivyo tu Mondi Next Level. Huenda kawa ni huyu Rayvanny. Kwa upande wangu ni hivyo na hii si hivyo.
Sasa hebu tusikilize hapo Mkubwa Fella akiwa anazungumza.
Kuwepo kutoka kufanyaje ni kukua kwa wasanii. Sasa nisije nikakwama kuwasaidia wengine eti kuna wengine walitenda. Mfano mdogo, juzi nilimuuliza Nasibu Abduli, bwana vipi na huyu anayeondoka kakudhulumu? Akaniambia mziki bwana, Bongo Flava nishaijua. Nikamwambia ndo natakiwa hivyo.
Yupi huyo? Anaondoka.
Nishamaliza na wewe pigia mstari.
Kama ambavyo tumetoka kusikiliza, huyu hapa kaja akasema kwamba sasa Lava Lava naye anaenda wapi jamani? Yaani comment ya kwanza watu wanasema ni Lava Lava. Hapo ndo ujue akili yangu inafanya kazi.
Hapana, huyo tu huyo ni kama wewe mnafikiria kidogo kwamba Lavalava naye akaanzisha ikulu yake akasimame, kwa sababu unajua kuna wasanii wengine.
Love bite.
Kwa mfano mimi Lavalava kwa upande wangu mimi nikisema nimuongee Lavalava, Lavalava haitaki kwanza atoke pale, kwa sababu moja, yuko pale WCB kwenye lebo kubwa, lakini bado nguvu yake inaonekana ni ndogo. Je, ukijitoa unahisi unaweza kufanya vizuri zaidi kama tofauti ulivyokuwa kule Wasafi? Kwa
Kwa sababu akiwa peke yake anakuwa anatoa manyimbo ovyo ovyo mengi mengi.
sasa sio factor.
Lakini pale ndugu yangu yani hawatoi nyimbo kabisa, yani hata kwa mwaka unakuta hata mara moja.
Lakini ngoma zinafanya kazi. Anatoa ngoma jana, juzi kati katoa ngoma zake hapa, zimetembea, zinafanya vizuri mpaka sasa hivi mtaani. Oh, kuna
Watu wanasema kama hii ngoma yake mpya hii ni ngoma kubwa sana, lakini haijapata support, yani kama ambavyo angekuwa Zuchu ametoa.
inatakiwa. Mbona wamemsupport ndugu yangu eh? Alitoa ngoma wa Mondi akaposti, wasanii wenzake wote wa WCB wakaposti, isipokuwa wanaposti wanasapotiana wote wakina Queen Darleen wa nini.
Moja moja.
Sema tu nayo labda tunaamua tu kupitia mle mle kwamba Zuchu nani Lavalava anaondoka, huenda ni Lavalava, lakini mimi akili yangu inaniambia kijana Vanny Boy, mtu mbadi, mtu wa Mbeya, anaweza akajikataa kwa sababu ndo mtu pekee ambaye skendo ni nyingi sana zinamhusu kwamba mshikaji anaweza katoka vitu kama vile, huenda akawa ni yeye au hata akawa tukashangaa hata akawa ni Mbosso, ndio ikawa ni surprise. Mbosso ni katoka jamani, hey Mbosso hivyo yani inawezekana, kwa sababu unajua mtu nafikia hatua sio kwamba yes, of course nimekuwa hapa kwa muda fulani hivi na hivi nini, sasa inahitaji na mimi nipumzike nifanye hiki na hiki. Inawezekana mshikaji akawa Anaamua kujichomoa yeyote pale kwa sababu hajatajwa ni nani, ila kuna msanii ambaye anatoka pale WCB muda sio mrefu, tutaona
Da, cha msingi tuendelee kuwa na subira.
kabisa.
Huyu hapa akaja akasema anasemaje, kwani umeambiwa ni yeye ndo anatoka jamani? Huyu hapa sawa kwamba anasema kwamba mnajihami bado mapema. Sasa kwamba si Rayvanny huyo jamani, au walifanya ni siri, si tunazo taarifa kitambo. Kwa sasa kwamba anasemaje, atakuwa ni Rayvanny huyo anaondoka au Mbosso Khan.
Itakuwa ni hatari.
Huyo akaja akasema Rayvanny huyo. Kwa sasa kwamba Rayvanny boy ana graduate. Huyu hapa amesema kwamba sasa Lavalava yeye hatuna shida naye kabisa, hata akienda ni vizuri tu atupishe.
Okay.
Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mimi nasubiri tu hadi kwa sasa kwamba hili okay. Eti huyu jamaa tapeli.
Ni Bwafela.
Eti ile Mkubwa Fella anasema kwamba akishaenda mwingine kamata mwingine, usije ukaache eti kisa mtu fulani hivi
Fanyia kitu fulani kwa sababu Mkubwa Fella amekuja na ya Moto Bendi mpya.
kwa sababu anasema kwamba
Kwa hiyo wanamuuliza kuhusiana na ya Moto Bendi ile, kama walikufanyia hivi na hivi, huhisi hata hao wanaweza kufanya hivi na hivi? Asema hapana, usisite kusaidia mtu kwa sababu kuna watu walifanya hiki, unajua. Ndio maana akagusia kwamba no, hata Nasibu pia nilikuwa naongea naye, kamuuliza
nikamuuliza huyu anayeondoka na yeye akakudhulumu?
mkakudhulumu. Kwa maana yake, kwa hiyo kwa maana yake Harmonize haitaka kumdhulumu au
Akasema hapana, muziki nishaujua, sijajua.
kwa huyu anayeondoka naye anakudhulumu, kwa hiyo kudhulumu.
Naye kakudhulumu, sio anakudhulumu. Huyu anayeondoka naye kakudhulumu.
Kwa maana yake jeshi, kwa sababu ndio aliondoka msanii na Rich Mavoko. Je, walimwacha na Rosi mshikaji kwa sababu kuna kitu alikuwa hajakamilisha, hajarudisha, amegharamika, amepromote, amefanya makuza, lakini mwisho wa siku kile alichotaka kurudisha hajakipata.
Kwa sababu kwamba kama mtu katoka kwa hiari yake, basi kuwa radhi naye, usiwaonyeshe kinyongo, kwani duniani watu hawagandi, ni wale wale na kila siku anazaliwa wengine. Waoneni wenzetu wa Marekani, kulikuwa na magrupu mengi tu tofauti tofauti. Sasa hivi kila mmoja anaimba mwenyewe na management yake, kina Beyonce, kina Boyz II Men, P Diddy, wote hao walikuwa na management zao, lakini wakatoka.
Wakabidi waanze kuimba kivyao vyao, kila mtu kivyake. Sawa?
Sasa kwamba waende tu, kama umemsaidia mtu na anatoka kwa uzuri, haina shida. Congratulations, umetoa wasanii wengi sana, huna ulichopoteza. Usi give up. Usi give up. Anasema endelea kufanya vitu vingi kadha wa kadha. Mbaya ni kudharauliana na kuzushiana mabaya. Hongera sana kwako Diamond Platnumz.
Okay. Hata kama anaenda ila umetenda, na mtu anatakiwa utoe ile shukrani ya kwamba yes, mimi nilikuwa kwa mshikaji fulani kwa miaka kadhaa, nilikuwa chini yake miaka 5, miaka 6, nimefanya naye kazi, nimepata hiki.